Hakuna kwamba kwenye kitabu fulani cha kifikhi kwamba kitabu al-Hajj au babu al-Hajj ukakuta kuna somo ya Umi Arafa ili kuonyesha kwamba ndio ina mshikamano maana yake pale. Hakuna. Hakutaja somo hii katika milango ya hija kabisa kwenye kitabu chochote katika vitabu vya fiqh. Bal wa fi Fath al-Bari, wacha hivyo katika kitabu Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu hiki ambacho hiki ni kitabu cha hadithi, ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, hadithi, kitabu mashuhuri. Kitabu hiki ambacho hiki si cha kifikhi, hiki ni cha mambo ya hadithi. Kwa hiyo hadithi inataja tu mahali popote katika maudhui tu, haichungi kwamba ni babu gani katika mlango gani waingiliana au vipi. Haja ni ile hadithi tu inanasibu nini au aya inanasibu nini. Basi pia pamoja na hivyo, katika kitabu hicho cha Fathul Bari juzu ya 3, qala fi kitabi al-Hajj, amesema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu al-Hajj, babu saumi yaumi Arafa, mlango wa kufunga siku ya Arafa. Aitaja kwenye babu al-Hajj hiyo. Lakini sasa lamma aurada fihi haditha Umm al-Fadli, alipoitia hadithi hii ya Umm al-Fadli, ipi ile hadithi iliyosema wa huwa shakka an-nasu yawma Arafa fi sawmi an-nabii wa ba'athtu ilayhi bi sharabin fashariba, ni ile kwamba mtume, watu wasema walifanya shaka siku ya Arafa katika kufunga mtume kwamba kafunga au hakufunga, nikampelekea mimi yani kinywaji kile cha maziwa akanywa. Sasa hapa wakati Ibn Hajar al-Asqalani atakaielezea hadithi hii na iko kwenye kitabu al-Hajj, manake qala, kisha akasema sayati al-kalamu alayhi fi kitabi siyami mustawfan insha Allah taala, habari za hadithi hizi zitakuja kwa urefu kwenye kitabu siyami. Waona, ina maana pale kaona sio mahali pake, sio hapa nasibiani habari za hija, hii ni habari ya saumu. Kwa hiyo itakuja habari zake nitazieleza kwa urefu kwenye kitabu siyami insha Allah taala. Sasa nini maana ya kukutanisha kwamba sharti hii watu wakutane na wanaosimama Arafa kule na nini? Hakuna hoja, hakuna haja. Haya, nyingine, wa qawlu Arafata wahidatan, kuwa Arafa kuwa ni moja. Wa kaunu Arafata wahidatan, Arafata ndio ismu ya kaunu hii, na hili ni jina hili ni ghairu munsarifi, mudhafu ilayhi ya kaunu. Kaunu Arafata wahidatan, kuwa Arafa kuwa ni moja, la yalzamu muraatuha biduni amri shar'i, hailazimu kuwa ichungwe hiyo basi na kuchunga jambo la kisheria. Wa illa lakana muraatu awqati al-Kaaba aula, ingelikuwa basi kuchunga nyakati za Kaaba ni bora, liannaha kadhalika wahida, vile vile nyakati za Kaaba ni moja. Bal wa fi qawluhu ta'ala fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, bali wacha hivyo ndani yake mna kauli ya Mungu inayosema elekeza uso wako shatra al-masjid al-haram, wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Yani kuna watu wanasema sasa nini bana, Arafa si moja tu, kwa hiyo lazima uchunge na ule watu wakisimama basi na nyinyi ndio mafunga huko, maana Arafa ni moja. Hailazimu, ndio haya tulishasema kabla hapo, hailazimu hiyo, hailazimu. Na kama sio hivyo basi ingelikuwa kuchunga nyakati za Kaaba nazo kwa ajili ya swala pia ingelikuwa ni hivyo hivyo nao pia. Kaaba ni moja, Kaaba pia si moja. Na tena kuna maneno ya Mungu hasa, fawalli wajhaka shatra almasjidil harami, uelekeze uso wako upande wa masjidil harami kwenye Kaaba. Sasa masjidil harami wakaswali ikiwa ni saa 7, itakuwa yani watu wote nao wawaige wale, ina maana. Lakini mwingine sasa yuko kwenye saa 1 asubuhi, mwingine yuko kwenye magharibi huyo. Sasa utamwambia kwamba ndio watalingana hivyo? Na hala kwa Mungu asema elekezeni nyinyi nyote, kama yani haja ni kufuata watu shati wafuata, basi ingelikuwa kufuata Kaaba kwenye swala ni muhimu zaidi kuliko hiyo Arafa. Haya, mbona hatufanyi hivyo? Kila watu wanaswali kwa nyakati zao, mtu mpaka wakati wake ufike ndio aswali. Kwa hiyo hakuna dalili yote wala hakuna hoja yoyote. Kwa hiyo fala yalzamuna muraatu awqati ahli al-Kaaba, Hakutulazimu sisi tuchunge nyakati za Kaaba watu wote ulimwenguni. Maana Kaaba hivi sasa watu wa Maka ni saa ngapi waswali, basi tena watu wote waswali nao taimu hiyo. Sio lazima hivyo. Wa ila, na kama sio hivyo basi la lazima yuswalia baadhuna dhuhura ada mathalan inda tului shamsi, ingelazimu waswali baadhi yetu wa dhuhuri waiswali wakati jua latoka sasa. Wanyasuma baadhuna fil layl, na ingelazimu wengine wafunge wakati wa usiku, kama ni hivyo. Sasa tunapiga mfano ambao kwamba nadhani utakuwa wazi kwa watu. Mathalan, law anna an-nasa lisababi min al-asbab taraku al-wuqufa bil-kulliyya, lao tukadirie kwamba watu kwa sababu fulani miongoni mwa sababu wameacha kusimama Arafa kabisa. Tukadirie kama mambo ya kilimwengu hivi sasa, waliyadhu billahi, hatuombi hivyo, lakini kwa bahati labda tuseme Maka na Madina kumeingia vita, vita ambavyo vimefanya kwamba watu haiwezekani kutoka nje ya nchi, yani kuja pale Maka kutokana na mapigano yaliyopo, labda kwa takdiri. Kwanza hili sitakubalika, silawezekana kutokea, inawezekana kutokea kwamba kuna fujo za baina yao kiasi kwamba si amani watu tena mwaka huu kwenda, kwa hiyo ikawa imefungiwa, hakuna mtu kwenda hija, na kwa hiyo mwaka huu ikawa hakuna watu waliohiji. Haliwezekani hilo? Lawezekana, ndio jibu. Sasa itakuwa watu hawakusimama Arafa. Sasa alaisa tabqa sunnatu saumi yaumi Arafa, je, itakuwa haikubaki suna ile ya kufunga siku ya Arafa kwa wale watu wengine? Watu hawakwenda kuhiji. Je, suna ya kufunga Arafa je itakuwa haipo? Sasa kama ipo, twafunga kwa kielelezo gani na watu hawakusimama Arafa? Kama kumbe ipo suna ya kufunga Arafa vile vile, kielelezo gani itakuwa twakifuata wakati ule? Sina maana kwa vile ni mwezi 9, basi ndio hicho hicho ndio cha kushika kuwa ni mwezi 9. Je, suna ya kulahi, watu kulahi katika miji yote, si watu kuna suna ya kulahi. Sasa itaondoka, maana yake watu hawakusimama Arafa. Je, sunnatul Eid, kuna kuswali Eid, je, kwamba jana maana yake watu hawakusimama Arafa, sasa ulimwengu mzima itakuwa maana yake watu wasiswali Eid tena, maana yake kuswaliwa kwa sababu watu hawakusimama Arafa. Kwa nini vyote vile? Annaha ghairu marbutatin bilwuqufi, hivi vyote maana yake havishikani, haviambatani na habari ya kusimama Arafa. Kwa hiyo vitakuwa vimefanyika tu bila wasimame Arafa wasisimame, hivi vinafanyika tu, bali bitarikhi, ni kufuatana na tarehe tu. Idhan, kwa hivyo basi, fasomu min alibadati almustaqilla la ta'tharu bilwuqufi. Kwa hivyo basi kufunga ni katika ibada peke yake, haiathiriki wala haiambatani na habari ya kusimama. Sawaun awaqafa nnasu am la, fasomu bihalihi, ni mamoja watu wawe wamesimama hawakusimama, somo inabaki pale pale, kufunga kuko pale pale, wawe wamesimama watu wawe hawakusimama. Tena tunaendelea, walau anna nnasa fil alami kulli lam yusallu aljumaa. Kwa mfano, yani tunapiga mifano hiyo ili iwe wazi kwa watu. Kwa mfano, watu ulimwengu mzima hawakuswali Ijumaa, watu ulimwengu mzima hawakuswali Ijumaa kwa takdiri, lama batala tasmiyatu bi yawm aljumaa, je, itabatilika kwamba kuiita siku ile kwa siku ya Ijumaa maana yake watu hawakuswali? Siku ni siku ya Ijumaa, hata kama watu hawakuswali Ijumaa, lakini siku ile ni siku ya Ijumaa. Wala ma batala fadlu qira'ati surati al-Kahfi, na siku ya Ijumaa ina ubora wake wa mambo. Kwa mfano, kuna kuomba mtu akusoma suratul Kahfi apata hivi na hivi. Sasa watu hawakuswali Ijumaa, je, mtu akasoma suratul Kahfi ina maana hatopata fadhili zile? Kathrati salati ala nabii, kwamba mtu siku ya Ijumaa ukamkithisha kumtaja Mtume, zimekuja katika hadithi ambazo zimetawatari hizo kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume katika siku ya Ijumaa mtu kuna fadhili kubwa. Sasa watu hawakuswali Ijumaa, je, yani itakuwa hata fadhili zile za kumswalia Mtume pia mtu hapati, maana yake kwa sababu watu hawakuswali Ijumaa. Karahatu ifradihi bisomi, umakuruhu wa kuipwekesha kuifunga. Maana yake mtu Mtume anasema kwamba kufanya mtu peke yake somo siku ya Ijumaa, kwamba hafungi mpaka ifike Ijumaa tu, hii ni makuruhu, haifai.
Kwamba wewe wangoje Ijumaa tu mpaka sasa Ijumaa hii watu lakini hawakuswali Ijumaa, hawakuswali Ijumaa. Sasa itakuwa maana yake si makuruhu tena, yani kuipwekesha kwa kufunga, kuwa waweza kufunga maana yake kwa vile watu hawakuswali. Vitu mbalimbali na maana. Walau nadhara wahidun an yaqra surata Yasin mathalan asra yawm aljumaa lazima ulwafau binadhrihi. Lau mtu mfano atakuwa amekanadhiri mfano labda kusoma suratu Yasin mfano alasiri, wakati wa alasiri wa siku ile Ijumaa, lakini watu hawakusali Ijumaa, je, nadhiri itakuwa maana si nadhiri tena hiyo? Bali itamlazimu atekeleze nadhiri yake vile vile. Bana, soma suratu Yasin, umesema utasoma suratu Yasin baada ya alasiri ya siku ya Ijumaa, na leo ni Ijumaa. Nasema lakini bana watu hawakuswali Ijumaa. Ndio watu hawakuswali, lakini leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ya leo ni siku ya Ijumaa. Wadhalika lianna al-amala tasmiya la yubadilani tarikha bana, na hivyo ni kwamba vitendo au kuita jina vile hakubadilishi tarehe, tarehe yabaki pale pale. Hivyo hivyo asema law ittafaqa ahlu dunya kulluhum ala naqli salati aljuma ila yawm alkhamis, lau mfano watu wapatana, watu ulimwengu wote, mfano asema tuihamisheni hii swala ya Ijumaa tuiswali ni Alhamisi. Ndio wanavyotokea hapa huko Arafa, watu washasimama labda. Sasa tunasema mfano kama watu watafikiana watu wote kwamba wanakilishe swala ya Ijumaa waipeleke kwenye Alhamisi au Sabti au kwa waipeleke mbele kwenye Jumamosi, hali asirani yaum aljumaa, ndio kweli zitageuka sasa Alhamisi hizo na Jumamosi ziwe ni Ijumaa, au Ijumaa itakuwa pale pale, pamoja na kuwa wao wamehamisha swala, wamesema swala hii tutaiswali siku ya Alhamisi wenyewe hii Ijumaa. Sasa ndio imeiondoa Ijumaa kwamba si siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa si vile iko pale pale, au kwamba si tutaswali kesho Jumamosi, tutaswali kesho Jumamosi bwana, hii Ijumaa. Sasa ndiyo jina la Ijumaa limeondoka, si liko pale pale. Kwa hiyo Ijumaa imebaki pale pale, hata kama watu wamehamisha wao, lakini tarehe ya Ijumaa imebaki pale pale. Sasa tuzungumzie na Idi na Idi al-Adha, Idi al-Adha, Idi ya mfungo tatu au Idi ya kuchinja, Idi ya kuchinja. Alismu alhaqiqi huwa Eid al-Adha la Eid al-Hajj. Kwanza hii jina la ukweli kabisa katika idi hii ni kuitwa Eid al-Adha, idi ya kuchinja, sio Eid al-Hajj. Ndio jina la uhakika, ndio jina liliomo vitabuni, jina la kisheria. Fatasmiyatuhu bi Eid al-Hajj badala min an Eid al-Adha wa sababu al-ishtibahi. Ile kuita Eid al-Hajj badala ya kuita Eid al-Adha ndio sababu ya matatizo yote haya. Kwa hiyo sasa la muhimu hapa kwanza nadhani tungelirekebisha vyombo vya habari viagizwe na watu wanaohusika kwamba tuende mpaka tutoe jina hili, idi hii iitwe Eid al-Adha, isiitwe Eid al-Hajj. Maana kule kuitwa Eid al-Hajj ndio kulikosababisha kwamba tukaambia lazima sisi tuwapate watu wa hija kule kwenye Arafa, tujue Arafa yao ni lini na nini, na sisi tufuate, ndio lote hili. Kwa hiyo sasa hapa tubadilisheni hii Idi ifutwe kabisa jina hili la Eid al-Hajj. Hakuna neno Eid al-Hajj vitabuni, kuna Eid al-Adha, Idi ya kuchinja, au Idi kwa Kiswahili Idi ya mfungo tatu. Haya, inna Eid al-Adha, hakika Eid al-Adha shuria fi Makkah haithu nazala suratul Kauthar. Eid al-Adha, Idi ya mfungo tatu, ilifardhiwa, ilisunishwa Makkah wakati iliposhuka ile suratul Kauthar, inna atainaka al-Kauthar. Wa sallaha an-nabiy fi al-Madina, na mtume swala hii aliswali kwa mara ya kwanza Madina sanata thania, mwaka wa pili. Ama awalu idin sallaha an-nabiy, ama idi ya kwanza aliyoswali mtume Idul Fitri ni Idul Fitri fi sanati thania, katika huu mwaka wa pili huu kule Madina. Wal hajju ma wuqufihi, na hii hija pamoja na kusimama kwake, furidha fi sadisa, ilifaradhiwa mwaka wa sita. Angalia, waona hija yaja mbele tayari, Idul Adha tayari mwaka wa sita, wengine wasema thamina mwaka wa nane, wengine wasema tasia.
Wa huwa qawlu jumhuri, na hii ndio kauli ya jumhuri katika ikhtilafu hii ya kuwa ama ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9 ndio hija, pamoja na huko kusimama ndio kwa faradhiwa. Haya vipi ije tena idi hii imetaalaka kwamba shati watu waigeige na kuwafanana watu wanaosimama Arafa, wakati idi ilitangulia ilikuwa ikaswaliwaje kabla ya hapo? Kabla ya hapo ilikuwa yaswaliwa vipi? Kabla na faradhi yenyewe ya hija imekuja baadaye, imekuja nyuma. Kwa hiyo hakuna hoja kwa kweli ya kuangalia habari ya watu wa hija. Hayo yamo katika Fathul Bari, kitabu Fathul Bari, ile sharh ya Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani. Inna atainaka al-Kauthar. Wa sallaha an-nabiy fi al-Madina, na mtume swala hii aliswali kwa mara ya kwanza Madina sanata thania, mwaka wa pili. Ama awalu idi sallaha an-nabiy, ama idi ya kwanza aliyoswali mtume Idul Fitri, ni Idul Fitri fi sanati thania, katika huu mwaka wa pili huu kule Madina. Wal hajju ma wuqufihi, na hii hija pamoja na kusimama kwake, fudila fi sadisa, ilifaradhiwa mwaka wa 6. Angalia, waona hija yaja mbele tayari, Idul Adha tayari mwaka wa 6, wengine wasema thamina mwaka wa 8, wengine wasema tasia. Wa huwa qawlu jumhuri, na hii ndio kauli ya jumhuri katika ikhtilafu hii ya kuwa ama ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9 ndio hija, pamoja na huko kusimama ndio kwa faradhiwa. Haya vipi ije tena idi hii imetaalaka kwamba shati watu waigeige na kuwafanana watu wanaosimama Arafa, wakati idi ilitangulia ilikuwa ikaswaliwaje kabla ya hapo? Kabla ya hapo ilikuwa yaswaliwa vipi? Kabla na faradhi yenyewe ya hija imekuja baadaye, imekuja nyuma. Kwa hiyo hakuna hoja kwa kweli ya kuangalia habari ya watu wa hija. Hayo yamo katika Fathul Bari, kitabu Fathul Bari, ile sharh ya Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu al-Hajj, babu wujubi al-hajj wa fadlihi, juzuu ya 3. Na pia hayo utakuta katika Al-Majmu', kitabu Majmu' cha Imam Nawawi, na An-Nihaya utakuta kwenye Nihaya sharh ya nini ya Fathul ya Minhaj, na pia utakuta katika I'anatu Talibin. Sasa tunapata hapa kwamba hii idi haja ni kuswali idi, na idi ni ile siku ya baada ya siku ya mwezi 9, kwa hiyo ni siku ya mwezi 10 ile, basi ni kuswali tu, haina kutafuta kwa lakini watu wa hija sijui walisimama lini na nini, hakuna hayo. Niwaambia kwanza hiyo hija yenyewe imekuja nyuma, ilishatangulia tayari usuna wa habari ya idi. Sasa vipi tena je ni kielelezo? Kwa hiyo yajibu ala nasi muraatu la ahilla, kuna pasa juu ya watu wote kuchunga kuandama mwezi, watu wachunge kuandama mwezi. Fala yusalluna, wasiswali, fala yasumuna, wasifunge, wala yuajiduna, wala wasiswali idi, wala yudhahuna, wala wasilahi, wala yahujuna, wasihiji, illa biruyatihimul hilala, ila wawe wameuona mwezi, ila kwa kuona kwao mwezi. Kama yajibu muraatu shamsihi lisalawati waliftari walimsaki, kama inapasa kwa watu wachunge jua katika swala la kuswali na kufungua na kuweza kujizuilia. Inna hadha al-ida wasawma ghairu mukhtasaini bi ahli al-haram, idi hii na saumu hii havihusiki kabisa na habari ya watu wa haram. Bali wala yusanu lilhujaji, bali wala haisuniwi kama kwa mahija wenye kuhiji, kama ni saumu haisuniwi kama kwa watu wenye hiji. Wa anna hadha al-ida la yadhharu sha'ruhu hunaka, bali hii idi al-adha hii haidhihiri kama kule Maka sharu yake, ile alama yake au yani ile shamra shamra zake, yani kule wala hazionekani kama. Kwa nini? Bal kathira ma la yuhasu bi anna al-eid qad suliya, bali ni mara nyingi sana wala haihisiwi, haitambulii kamwe kama Idi ishaswaliwa au haijaswaliwa kule Maka, pale Maka Madina, kwa wale watu ambao wamefika, mimi nikiwa ni mmoja wao. Wale waliofika wala huhisi kamwe kama leo watu kumeswaliwa Idi au hakukuswaliwa. Kwa nini? Lianna al-hujjaja bana yakununa mushtaghilina fi Mina, wenye kuhiji wote wameshughulika huko, wameshughulika wako Mina huko.
Bidhabaihi, watu wanaochinja madhahaya yao wale na mahadaya na nini, walmabiti na kwenda kulala Muzdalifa, watu wameshughulika nao kwa habari, hawana habari za hija. Lidha la maana limuqaranatihim ma alkharijina, kwa hiyo hakuna maana yote kwamba watu wakutane, watu wa Maka na watu wa nje katika kuswali idi moja. Hiyo idi yenyewe pale haitambulikani, isipokuwa kwa wachache tu wale watu wa mjini mjini pale ambao kwamba wao si wenye kuhiji, ndio nakwambia, wala huwezi kutambua. Sasa nini maana ya kukutana? Inaambiwa ama alqawlu bi anna hadha at-tarikh waqa fi al-Hijazi, ama kauli ya kusema kwamba lakini tarehe hii bwana, hii ya Idi al-Haji, wenyewe wanaoita Idi al-Haji ambayo ni Idi al-Adha hii, lakini waqa fi al-Hijazi, si imetuka kule Maka, fajibu an nutabi'ahum, basi yapasa tuwafuate. Dhalika laysa bihujja, hiyo pia si hoja hiyo kwamba tarehe hii ni ya kwa ajili ya wale watu wa Maka pale, kwa sababu tendo lile liko pale Maka. Hiyo pia si hoja. Na kama ni hoja, sema fa kaifa bisawmi yaumi Ashura tarikhi ighraqi Firauna falnutabi'u Misra. Haya vipi nayo saumu ya Ashura ni mwezi 10 mfungo 4, na hii ni tarehe ambayo aligharikishwa Firauna, na Firauna akagharikishwa Misri. Nao tukitaka tufunge inabidi tufuate tarehe za Misri, watu wote waangalie tarehe za Misri kwa tarehe ngapi ndio tufunge. Hakuna anayesema hivyo mbona, bali watu wanaangalia mwezi 10 tumfungoni, hesabu yako ikwambie ni mwezi 10.